Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Ruby.
Yep.
Ruby pamoja na MOZE Iyobo.
Mtu na mpenzi wake.
Hawa watu bwana, hata mimi kweli naanza kuingiwa na wasiwasi kwamba inawezekana kitu ambacho anakifanya ni kutaka tu kuwaumiza wale upande wa pili roho eti.
Okay. Lakini wataumiaje sasa watu wenyewe wanakaa na furaha, wanaenda kuongeza mtoto wa pili. Hapo unaweza wataumia kweli au ndio tunajikomoa sisi?
Kwa maana wao wanabishana, lakini usiku wanatafuta mtoto.
Wanatafuta mtoto, wako busy kabisa na mambo mengi, lakini hawa hatujui kama kweli wana mahusiano au hawana. Kwa sababu wale wenyewe tuna confirm kwa sababu wenyewe wanaishi wote, wanaamka wote, wanafanya, lakini hawa hatujaona akiwa wote.
Wanasema tu chumbani, jana umeniletea zawadi ya shanga.
Mara chumbani, si ni nini. Lakini
Basi anapata kuletea tuone basi
hata unapokea.
hata video basi au ka picha basi, hata amekulalia mbali mbali.
Ukiwa unapokea, sasa hivi kweli tunaweza kuamini kabisa kwamba wanatengeneza kitu ili kiwa wanatengeneza bomu wakiamini kwamba watawaumiza wale wengine ambao ni Aunty Ezekiel na Kusa. Hatari sana. Kwa sababu inabaki tu kila mtu ni sana ile na kipindi cha Rayvanny pamoja na Paula.
Sasa
Alikuwa na comment huku. Yaani Paula kipindi wanaogopana sasa ni post mimi kweli. Rayvanny huko ataposti chui Rayvanny, kana yenyewe kana post chui jike. Akiweka la akiweka love kuna kuja love tu huku kana post huku. Sasa unasema namna gani hao? Mbona mnaogopana?
Wako pamoja au?
Wako hao wanatuzingua. Ndio hao ndio hivyo hivyo. Huyu anaandika hivi, unakuja anaandika hivi.
Sasa Ruby bwana kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kuposti picha yake katika mwonekano fulani hivi ambao ni amazing kweli kweli, mtoto kawaka kapendeza.
Okay.
Alafu watu wanasema bwana huu Ruby editing tu kwenye editing, yani kwenye picha utamuona ni mzuri kwa sababu ya editing, lakini ukikutana naye live ni mbaya. Watu wengine wakasema yani Ruby ni moja kati ya watu ambao wanakataliwa na picha, yani picha inamtoa vibaya, ukishakutana naye ni mpira wa moto.
Okay. Lakini live ni mzuri hatari.
Alafu kuna wengine wanadai mimi nikutana naye live ni mbaya hatari, kwenye picha anapendeza hata watu. Wewe mjui Ruby.
Ruby ni hatari.
Ruby ni hatari, ukikutana naye live picha zinamkataa
Kwa sasa kwa mfano picha hii kama sio mtu.
kama sio mtu.
Hao sio wanatafutaga matangazo ya ndio zimeteta mafuta, losheni.
Sasa
Unakuta niko kwenye unaona kama mafuta unakuta kuna kapicha kama mdada, unasema si mdada mzuri.
kama sio mtu.
Kama sio mtu ndo hawa.
Sasa Ruby bwana akaja akaandika kwamba famous dancer. Baby nataka penzi.
Kwa mmoja anamwambia
Kwamba famous dancer, yani kwamba MOZE Iyobo huyo, MOZE Iyobo baby, yani famous dancer.
ilikuwa ni majadiliano.
Yani MOZE Iyobo sasa ndo anamuomba Ruby, au sio?
Okay. Yep.
Kwamba baby nataka penzi. Majeshi ambaye ndo Ruby mwenyewe akasema kwamba baby la kukaanga au la kuchemsha.
Yep. Nataka penzi la kukaanga
Sasa Ruby anamjibu famous dancer ambaye ni MOZE Iyobo kwamba je, MOZE Iyobo unataka penzi la kukaanga au la kuchemsha?
au la kuchemsha.
Alafu MOZE Iyobo akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba baby, usiku si uliniambia umechoka?
Jamani, hivi kweli unataka kutuaminisha yani hivi ni kweli ili kwamba wana mahusiano jamani MOZE.
Hivi ni kweli? Wanaombana mapenzi Instagram.
Ni mimi sidhani watu hao wameshaamua tu kucheza na akili zetu.
Wanaombana mapenzi Instagram.
Instagram kweli mara ndio maana hata unajua kuna vitu vingi hata siku ya kwanza aliposema kwamba hivi bibi asante kwa zawadi ya shanga nikasema hapo kuna
Uharakini.
walakini kidogo nasema waraka. Unaona, kwa hiyo kwanza kumbana mapenzi masi baby ulisema kwamba umechoka lakini hizi za nini? Watu wanakuwa
Alafu Ruby akaja akamjibu MOZE Iyobo kwa kumwambia kwamba baby leo utakula maandazi.
anampiga dongo.
Maandazi si.
Anampiga dongo Kusa. Jamani, nchi bana.
Anasema baby nataka penzi. Ruby anasema baby la kukaanga au la kuchemsha? MOZE Iyobo akaja akasema baby si lakini usiku uliniambia umechoka. Ruby anasema baby leo utakula maandazi.
Utakula mandazi kama Kusa. Haya bana, sisi tunafurahia tu penzi lao lina taradadi, penzi jipya in town. Hongera anakwao bana ise.
Ya kama ni kweli.
Kama ni kweli lakini.
Basi bwana, komenti za watu hapa naona zimekuwa ni nyingi. Huyu hapa anasema kwamba ila nyie jamani, kwa sababu kwamba kumbe mwambie asiwa anachoka bwana, ameitaka hiyo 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 kaitaka hiyo.
Huyu mwingine anasema kwamba mandazi hapana baby. Mozee Iyobo huyu anamjibu Ruby kwa kumwambia baby hapana mandazi. Kwa sasa kwamba reply bwana wewe, mimi nawapenda mbona kulinga hivyo? Anasema kwamba nyie njoni huku, mpo wapi? Mashahidi wa kwamba mashahidi wa Yehova. Huyu mwingine anasema kwamba kwa hiyo jana usiku Ruby uliomba po. Anasema kweli wanaume weusi ni hatari. Huyu hapo mwingine akaja akasema kwamba mbona kuwachokoza watu na maandazi yao jamani. Anasema kwamba tumefika huku jamani kuanza kuombana mapenzi live. Kwa sasa kwamba mpakie mkongo Mozee Iyobo. Kaka videmu vidogo vidogo hivyo waga ni shughuli pevu.
Viweza.
Nasikia bwana mwanamke mwembamba ni shughuli pevu bwana kumweza.
Sijui ndugu yangu. Maana sisi ambao kidogo haya mambo hatuyawezi, hatujui hata yani. Kwa hiyo
Nasikiaga story kwamba bwana mwanamke mnene
ni mvivu.
Anawahi kulizika alafu anawahi kuchoka.
Sawa sawa.
Lakini mwanamke mwembamba ni mpira wa moto.
Kwa utateseka mno, utasumbuka. Na mimi ikifikia wakati tutaona itakuwaje, je atakuwa mwembamba au mnene au yeyote, na Mungu atakaniletea.
Huyo mwingine anasema kwamba jamaa linapenda vya kuchinjwa. Huyo mwingine anasema kwamba Mozee Iyobo kama kweli vile kumbe kama kweli vile kumbe mna act. Kwa sababu kwamba ila Aunty Ezekiel na baba na baby kwamba ila Aunty Ezekiel na baby handsome wamenoga nyie. Naona kama mnataka kuact movie ya Bimchwa na Babu Jinga.
Bimchwa na Babu Jinga ndo yaje movie. Bimchwa na Babu Jinga.
Huyu mwingine anasema kwamba Ruby, afu nyie ni washamba sana. Kwani nyie ndo wa kwanza kupendana? Inavyoonekana penzi la Kusa pamoja na Aunty Ezekiel linawachoma sana. Ndio maana mnataka ndio maana mkataka na nyie kuwakomoa. Anasema kwamba hamwakomoi, aliyeanza ni mshindi. Anasema Aunty na Kusa ndo washindi, wala hawana habari na nyie. Mapenzi yenu ya kujifariji tu, mnatuchefua huko.
Nimechoka.
Na hiki kitu kuonekana wanajibizana jibizana Instagram ndo kitu ambacho watu wengi wanapata utata kwamba inawezekana hawa watu wanafanya makusudi.
Okay. Yeah.
Kwa sababu kama ingekuwa ni serious kweli penzi, hawezi akawa wanaongea baby nataka penzi si nini live, haiwezekani.
Hawezi kuwa mnaongea mambo Insta alafu mambo ya mnaombana mapenzi Insta kweli live. Kweli hapo kidogo unakuwa unatupa wasiwasi. Tunashindwa kuamini, tunahisi kama hapa mnaongopeana tu, ni story tu ambazo hazina hata maana yoyote. Kwa hiyo tumeshawashtukia.
Ya, bwana, weka komenti yako hapo chini, sisi tutapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.